Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, Dr. Mohamed Said Dimwa amesema chama hicho kitaendelea kuthamini na kuendeleza kwa vitendo mahusiano mema ya kisiasa, kijamii na kidiplomasia baina yake na Chama cha Kikomunisti cha China CPC. Hayo ameyasema wakati akizungumza na ujumbe wa viongozi wa Chama cha Kikomunisti cha China CPC wa kanda ya Afrika waliofika afisi kuu ya CCM Zanzibar, ambapo mazungumzo hayo yalilenga kuimarisha ushirikiano baina ya vyama hivyo viwili vya kisiasa. Dr. Dimwa alisisitiza kwamba CCM itaendelea kusimamia kwa vitendo mahusiano yake na CPC, akieleza kuwa ushirikiano huu utasaidia kuimarisha nyanja za kijamii, kisiasa na kidiplomasia kwa maslahi ya wananchi wa pande zote mbili.
Uhusiano wetu ni mkubwa na nchi ya mwanzo kukubali mapinduzi ya Zanzibar ilikuwa ni nchi ya China chini ya mwenyekiti Mao Zedong. Tajika sana kuona tunakuja kupata mafunzo katika ofisi kuu hapa kwenye makada wetu 50 wa matawi mbalimbali ambayo mtayatoa hivi karibuni. Na moja ambalo tunapendezwa sana na CPC China kufanya courtesy call kwenye Zanzibar kwenye ofisi yetu, lakini mashirikiano makubwa, lakini vile vile kuangalia, ningewaomba sana muangalie na chuo chetu cha vijana ili tuweze kutimiza ndoto yetu kuwa kama chuo kile cha Julius Kambarage Nyerere ambacho kiko Tunguu. Jambo jingine ni kubwa, Mongella amefungua, naibu katibu mkuu CCM Bara amefungua mafunzo haya, lakini mimi ndio nitakayoyafunga siku ya Jumamosi. Tutakuwa pamoja Mungu akipenda. Kwa hivyo tuna umuhimu mkubwa sana na mapenzi makubwa kwetu kuja kwenu hapa kwa mashirikiano ya kila siku ambayo tunaweza tukayatoa, na tumefarajika sana na jambo hili. Ni washukuru sana, niseme asanteni sana kwa kuja kututembelea kwenye ofisi yetu hii, kwa inakuwa na mashirikiano makubwa sana. Asanteni sana.
Naye naibu mkuu wa ofisi ya kanda ya Afrika katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara na kiongozi wa idara ya kimataifa na kamati kuu ya CPC CDE Liang Anping alisema kuwa CPC na China wanajivunia kuwa na mahusiano imara na serikali ya Tanzania na Zanzibar.
Comrade Dimwa and other comrades from the CCM Zanzibar headquarters for receiving us. In Tanzania is to host the workshop for the six sister parties in the Nyerere Leadership School. And in the mainland, we met Comrade Rabia, who is the Secretary for Politics and International Affairs. And we also hosted the workshop successfully.
Hanifa Abdi, ASAM Online TV.